Wa Chapesa Media, kama unavyoona ni kikosi cha Young Africans hicho kikifanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaona mchezaji pia wa Young Africans jana kutambulishwa winga kutoka AS Vita Club. Young Africans hao wakiwa katika dimba la Stadio Benjamin Mkapa wakiwa wapo sawa bin sawia kabisa, unavyoona wachezaji hao wapo wakiwa na train kama unavyoona kikosi kiwa kamili. Young Africans wana mchezo wa kombe la kabingwa barani Afrika UODI katika mchezo wao dhidi ya MC Alger hapo siku ya kesho. Kikosi kinakitrain hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hali kama unavyoiona mtazamaji wa Chapesa Media. Kikosi kipo kamili gado, unamuona mchezaji hatari Jonathan Ikangalombo yupo na Shedrack Isaka Boka, huyo hapo Jonathan Ikangalombo yote aliotambulishwa jana usiku na timu ya Young Africans siku ya jana. Jonathan Ikangalombo huyo hapo akitrain hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kama unavyomuona huyo, yupo fit, yupo kamili gado akiwa na Shedrack Isaka Boka. Wachezaji wengine Kennedy Musonda yupo hapa, Abubakar Salum Shwaboy yupo hapa katika dimba la Stadio de Benjamin Mkapa wakiwa wana train. Hao ni Young Africans. Kumbuka Young Africans katika kundi lao la kabingwa barani Afrika wao wana pointi 7. Kesho wana mechi muhimu dhidi ya MC Alger, mechi ambayo Young Africans matokeo ni moja tu, Young Africans kupata ushindi wa goli lolote, lakini kikubwa ni alama tatu, Young Africans kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kikosi kiwa kina train hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wapinzani hao MC Alger tayari jana wamefika majira ya saa 7, wao watatrain kesho, lakini leo Young Africans ndio anakuwa na kijiti hichi katika uwanja huu wa Stadio de Benjamin Mkapa katika kutrain katika mechi yao dhidi ya MC Alger. Tukumbuke Young Africans mechi hiyo anaitaka kikubwa. Ukiangalia viongozi mbalimbali wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa, kina Engineer Hersi Said yupo rais wa klabu ya Yanga, lakini CEO wa klabu ya Yanga Henry Mtine yupo hapa. Viongozi wote wapo hapa, kina wote wapo hapa. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hicho hapo, unaona nyota wa jana waliotambulishwa katika kikosi cha Young Africans Jonathan Ikangalombo yupo hapa, aliotokea katika kikosi cha Vita Club. Leo ana train hapa kwa mara ya kwanza na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Unavyoona Djigui Diarra screen protector yupo hapa, Abu Twalib Msheri yupo hapa, Clement Mzize, wote wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. MC Alger wao wana pointi 8 katika kundi, lakini Young Africans wana pointi 7. Young Africans wanachotaka wao ni ushindi, sio kivyovyote vile. Sare watakuwa wametoka, wakifungwa watakuwa wametoka. Wao wanataka saa goli moja tu la ushindi na alama tatu kufikia alama 10. Yeye ndiye anajipapatua, lakini TP Ibrahim Mazembe yeye ameshatoka tayari akiwa na alama 2. Wao Young Africans wanatafuta ushindi, si vinginevyo, katika mchezo huu, katika mechi yao dhidi ya MC Alger. Kama unavyoona nyota wakifanya mazoezi kadhaa kadhaa, Stephane Aziz Ki, Jonathan Ikangalombo nyota huyo ikiwa na unguruma na jezi yake ya mazoezi nambari 11 amevaa, winga machachari huyo Jonathan Ikangalombo kama unavyoona. Unamuona wachezaji Kibwana Shomari yupo, unamuona Clatous Chama yupo, Jonathan Mkude, wote wapo hapa katika dimba la Stadio Benjamin Mkapa. Striker la boli yupo hapa, anamuona Prince Mpumelelo Dube yupo hapa, Clatous Chama yupo hapa, Kennedy Musonda, Duke Abuya, Stephane Aziz Ki wapo kamili gado kuwavaa MC Alger. Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto yupo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans wana mechi muhimu zaidi, mechi ambayo inawafanya Young Africans kuweka historia kuingia hatua ya robo finali, mechi ambayo Young Africans wanaitaka kikubwa na Kwa hadhi zote Young Africans wanaitaka mechi hii. Timu ya Chapesa Media ipo hapa ikikupa update zote za kimichezo katika dimba la Benjamin Mkapa katika mazoezi ya leo. Young Africans akitreni hapa katika mchezo wake dhidi ya MC Alger akijiandaa na mazoezi haya. Kama unavyowaona Young Africans hao wakiwa wanafanya mabara yake. Stephane Aziz Ki kama unavyomuona, Jonathan Ikangalombo akifanya yake katika dimba la Benjamin Mkapa, mara yake ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa akifanya yake. Huyo hapo Jonathan Ikangalombo ameambatana na Stephane Aziz Ki, huyo hapo mwamba kwelikweli, mwamba ambaye unamuona winga machachari, winga yenyewe amevaa jezi yake nambari 11 ya mazoezi. Unamwona Jonathan Ikangalombo. Ikumbukwe Young Africans wao ni ushindi tu, wao wanalia hivyo na ushindi, ushindi. Tumemsikia meneja wa habari Young Africans Ali Shabani Kamwe anakuambia mechi sio rahisi, mechi ni ngumu. Kikubwa wanachoangalia dua na sara na kupata angalau alama tatu kwenda kufuzu katika hatua ya robo fainali kufikia malengo ambayo Young Africans wanayataka. Unaona beki machachari tunamwona hapa Blembaka beki yupo hapa, lakini Young Africans wamefanya dirisha hili kumtambulisha Jonathan Ikangalombo siku ya jana, na leo Young Africans wamemkaribisha mazoezini kwa mara ya kwanza winga huyu machachari kutoka AS Vita Club kujiunga na Young Africans. Israel Patrick Mwenda naye nyota yupo hapa ana train na timu. Hao ni wachezaji wawili ambao waliingia katika dirisha hili dogo NBC Premier League. Leo wapo hapa wana train katika mchezo wao dhidi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger. Young Africans kikubwa ni alama tatu, si vinginevyo. Matokeo yakiwa hivyo Young Africans hatoenda, lakini wao wenyewe matumaini kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Hayo ni mazoezi ambayo yanaambatana na Jonathan Ikangalombo katika kufanya Young Africans kwa bora zaidi. Kama unavyomuona kazi yake anayoifanya hapa uwanjani ni baraa tupu. Jonathan Ikangalombo ipo na Stephane Aziz Ki hapo akiwa anafanya yake katika dimba la Stade Benjamin Mkapa. Wenyewe wanakwambia hivyo, Young Africans wanataka alama tatu, alama tatu ni kitu ambacho wanachokitaka. Kundi lao Young Africans lilikuwa sio rahisi rahisi, ni kundi gumu. Bado Young Africans wana kibarua na mechi yao hii dhidi ya MC Alger ambayo ni kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Kama unavyoona mwalimu wa fitness akiweka sawa wachezaji wa Young Africans katika mchezo wao dhidi ya MC Alger. Ni mazoezi ambayo yanaenda kufanyika siku mbili hizi na leo yamefanyika. Viongozi mbalimbali wamejitokeza